Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika malango 12 yaliyobeba fursa zilizopo malangoni kimadhabahu. Lango la pili ni lango la imani. Imani. Kuna mazingira yanahitaji imani, haihitaji kamati za ufundi. Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 24 utamuona mwanamke mmoja anaitwa Rahabu kahaba, kwa lugha halisi malaya. Bwana akatuma wapelelezi waende kupeleleza mji wa Yeriko. Wale wana upako, wale wana karama, wakaingia kwenye nyumba ya kahaba. Mara ya kwanza Rahabu alijua amepata wateja. Hello. Lakini kila akijiregeza anaona wanashuhudia. Hello. Unaweza ukaombwa namba ya simu, ukatoa namba ya simu, alafu ukawa unatumiwa mistari ya Biblia badala ya kutumiwa I love you. Hebu weka makofi, haya mambo yapo. Bwana asifiwe. Baby ujambo, anakupa Mathayo 7:7. Mwisho unajaa upepo na mbroko. Rahabu kahaba akapata wageni, akafikiria wateja. Wale wateja wakamwambia, sisi sio vidume vya ukahaba, sisi tumekuja kupeleleza mji wenu, tuna Mungu ana shughuli na mji wenu. Wakamweleza habari za Mungu wa Israeli. Rahabu kahaba akaamini. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Rahabu akasikia lile neno lililobebwa na wale wapelelezi. Rahabu akaamini, akasema, ninaamini, naomba muniapie kwa Mungu wenu kwamba mimi nitawaficha na nyinyi hamtaniua, mtaniokoa mimi na nyumba ya baba yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 40, mashujaa wa imani yetu, na Rahabu kahaba yupo. Rahabu aliamini akiwa bado malaya. Inawezekana kwenye ibada hii umekuja, ukiangalia moyo wako bado una vitu havijakaa sawa. Leo nakushauri muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha umalaya.
Kwa wakati Rahabu anafikiria kwamba atanasa, akanaswa. Na jioni ya leo Yesu akunase uokolewe. Huyo mama akajenga imani kutokana na neno alilosikia kutoka kwa wapelelezi. Ilipofika wakati ule mji unabomolewa, Yeriko inaanguka, Yoshua sura ya 6, Yoshua aliwaagiza wale askari, muondoeni huyo mwanamke Rahabu, msimuue. Rahabu kahaba kwa imani anatajwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, Mathayo sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 16. Yuko Rahabu. Lango la imani limebeba fursa. Usianze kutafuta mandazi na vitumbua, anza kumwamini Mungu anayesema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote utazidishiwa. Kuna watu anakwenda kwa Mungu, anataka Mungu amponye, hataki kuokoka. Yesu hakuanza kuponya, alianza kuokoa. Wewe unayetaka kumuona Mungu kwenye malango yako, anza na uokovu, usianze na marupurupu. Imani ni lango. Kwa lango la imani likikufunguka ama ukilifungua, wewe utamuona Mungu kwenye maisha yako. Kasome mwanamke mwingine hakuwa Myahudi, Moabi, anaitwa Ruth. Kitabu cha Ruth sura ya 1, sura ya 2, sura ya 3, sura ya 4. Kwa imani alipoolewa na Kilioni, anamwambia mama mkwe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu na watu wako watakuwa watu wangu. Kwa imani anaondoka Moabu. Walikuwa ni wanawake wawili, Orpa na Ruthu. Orpa hakuamini akabaki kwao. Ruthu akaamini akaenda Israeli. Ukawa ni mlango wa fursa wa yeye kuolewa tena na Boazi. Ukisoma kitabu cha ukoo wa Yesu, Mathayo sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 16, Ruthu anatajwa. Rahabu hakuwa Myahudi, Ruthu hakuwa Myahudi, lakini wanahesabika kwenye ukoo wa kikuhani, ukoo wa Yesu Kristo, kwa sababu waliamini. Nataka nisikie amina. Na wewe ukiamini, kabila lako litakuwa lina nguvu. Laana ya kwenu itakuwa ina nguvu. Nasema laana ya ukoo wako itakuwa ina nguvu. Walikulaani, leo amini kwa ukoo usio na laana unaitwa ukoo wa Yesu Kristo, uko hakuna laana. Leo unatembea kwenye vifungo kwa sababu haujaamini. Wote waliompokea Yesu, Wakolosai 1:13, wamehamishwa toka kwenye laana, toka kwenye giza, toka kwenye magonjwa, toka kwenye madeni, toka kwenye koo zao, wameingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Huwezi kuhamishwa bila kuwa na imani ya kuhama. Lango la tatu lililobeba fursa zako langoni kimadhabahu ni lango la maombi. Andika, lango la tatu ni lango la maombi. Kweli lango la neno limefunguka. Safi. Imani unayo. La tatu ni lango la maombi. Kasome Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Ezra anaitisha maombi, si kwa sababu hawakuwa na hela, kibali wanacho, cha kwenda kujenga hekalu. Lakini Ezra anawaambia njiani kuna adui anaweza kazuia fursa. Sio wote walioanza safari walifika mwisho wa safari. Kuna watu wengi wanafia njiani. Lango limefunguka la ndoa, barua imeletwa ya uchumba. Baada ya kuomba unazunguka na barua. Ezra anawaambia wanangu, huko tunakokwenda ni kuzuri, lakini lazima tufunge na kuomba. Ni lango. Mathayo 7:7, Yesu anasema ombeni, ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Nilipoomba Mungu akaleta neno likavaa mwili. Lakini nimekueleza wakati imefungwa pingu ninaomba. Lakini ningesema mimi nimeokoka, pingu ni kama karatasi zingefunguka. Unanielewa? Punga mkono kwa Kristo mwana Mungu. Mwambie niko hapa. Kwa maombi yamebeba fursa za mtu zilizoko ng'ambo. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 17. Petro mtumishi wa Mungu yuko gerezani, kafungwa na muonezi anaitwa Herode. Petro hakujifunga, alifungwa. Na wewe haujajifunga bali umefungwa. Leo kwa maombi tutakayoomba juu yako, vifungo vyako vitaachia. Petro amewekewa na walinzi wanamlinda. Kafungwa minyororo miwili miguuni na mikononi. Na ndani ya gereza wakaweka na walinzi vile vile kumlindia humo humo ndani. Mstari wa 5 Matendo ya Mitume 12, kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Fursa. Petro ni fursa kwa kanisa. Yeye ndiye aliyepewa funguo. Yeye ndiye mwenye password. Mwenye password yuko ndani. Mzazi unaweza ukawa na watoto, lakini ndani ya watoto wako ukawa na mmoja ana password. Umejenga matumaini yako pale, umewekeza kielimu, unajua huyu mtoto atanifaa uzeeni. Ghafla wanamtia gerezani. Shangaa anaanza kuja namna hii, baada ya kuja amenyoka, kashaanza kulewa. Unaanza kufikiria gharama ulizowekeza kwa mtoto, tayari naye haimbi pambio tena, anaimba pambio nyingine. Tuombee na sisi wakosefu hata saa ya kufa kwetu. Amina. Tulikuwa tunaziomba huku tunajielewa ni wakosefu. Halo, punga mkono namna hii, safi sana. Uliyemtegemea watu wabaya wakasema hili ndio jicho lake, tulitie kipapai. Wanakurogea mtoto, wanakurogea mme, wanakurogea mke, anakuwa anabadilika. Mama yangu tulikuwa tunamtegemea, wazazi wake walimtegemea, sisi watoto wake tulimtegemea. Mwaka 89 akanunua nyumba moja Mwananyamala pale. Mwaka 90 Kajenga nyumba, kagombana na majirani mpaka wale walikuwa ni watu fulani fulani hivi. Akamwambia, wewe si ndio wanakulingia? Wanafahamu unamlingia nani? Wanafahamu. Tutaona. Tarehe 6 mwezi wa 6 akiwa na miaka 36 wakamvuna. Akafa mama. Bibi yangu mwanae wa kwanza, sio wa kwanza, wa katikati hapo, akaenda kumwambia mama yake, si ulikuwa unamlingia? Uliyekuwa unamlingia kafa, tutaona. Anamwambia mama, ulikuwa unamlingia huyo. Haya, nenda kaburini mwamshe. Bibi alilia sana. Lile neno lilikuwa ni msumari kwa bibi. Hajakaa sawa, mwingine aliyekuwa anamtegemea akafa. Hajakaa sawa, mwingine akafa. Mimi nikaondoka hapa, nikaenda kambeba bibi yangu. Sasa bibi miaka yote, mama wako Dar es Salaam, bibi awe atakagi kuja mjini, lakini kwa sababu yamemfika hapa, hapa yamefika, alikubali kuja Dar es Salaam. Unayemtegemea wanaweza kumweka gerezani, usipomwombea wanamuua. Kasome Biblia. Herode aliamua kuua zile nguzo za kanisa, akaanza na Yakobo kaua, kamkamata Petro kuua, ndo watu wakashtuka, wanangu maombi. Kwa haya nayasema nayafahamu. Usipomwombea mwanae, usipomwombea mke wako, usipomwombea mme wako, kuna watu wanajua ndiye mnayemlingia, wanapiga kichwa, mpigeni mchungaji, kondoo watawanyike. Kuna watu wakikutukana wananitukana mimi, anakutukana wewe na akimaliza na mchungaji wako Katunzi naye anashusha na ya kwangu huko nyumbani kwako, ndiye anayekutia jeuri. Punga mkono. Kwa hiyo wanajua mimi nakuombea na jeuri ulionayo ni kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo ukitukanwa wewe na mimi wananiongeza hapo, lakini natangaza acha watukane, nilivyoshinda na Yesu ameshinda, na wewe shinda vile vile. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama moja alikuja nikamwombea miaka ya zamani, kutoka Ocean Road. Wamemlisijaji, wamemwambia mama yake, peleka mwanao afe huyu. Tumemchoma mionzi imeshindikana. Shingo hii yote hapa pako wazi. Wakamleta kwenye godoro mahali hapa. Tukiwa chuo cha bandari, tukaweka mikono. Mungu wa ajabu. Yule mama akapona. Yule mama akapona. Kila mtu akamtukuza Mungu. Haleluya, haleluya. Ni ushuhuda unaotembea kuanzia kanisani mpaka vijijini, amepona. Baadaye miaka imeenda, ameolewa, ana watoto. Akaja akanieleza, baba, sina mtoto. Kamwambia, what's your problem? Una shida gani mwa ndugu yangu? Ni mwalimu. Naambia tumeenda Muhimbili, profesa akasema hivi. Tumeenda kule, profesa akasema hivi. Nikamwambia profesa huku umemuona? Maprofesa wakishindwa, hapa yuko profesa wa maprofesa anaitwa Yesu Kristo, asiyeshindwa na jambo lolote. Umemuona?
Anaambia Bwana, mimi sina tatizo, mwenye tatizo mume wangu. Nikamwambia mimi sijakwambia mwenye matatizo nani, nenda kamwambie mmeo haje. Akaambia kwa imani yake, sijui kama atakuja. Akamwambia kamwambie namuita. Mungu ni mwema. Siku moja nikamwona jamaa akaja na mke wake. Mimi sikuhangaika. Maadamu ameingia langoni, atakutana na mwenye lango. Nikaongea naye, akanieleza alivyoambiwa si mbegu hazina nguvu. Nikamwambia piga magoti, mwenye nguvu yupo. Mimi nikupaye nguvu za kupata utajiri. Mimi nikupaye nguvu za kuzaa. Ana nguvu za kuzaa. Zaeni mkaongezeke. Nanielewa? Nikaweka mikono juu yake, nikamwambia nenda kazae. Sasa hivi ana watoto si watano. Tukaachana hivyo. Lakini ghafla amebadilika. Hataki mwanamke aje kanisani. Akimtukana ananitukana na mimi. Mama kaja juzi ameshikilia moyo, nikamwambia mama shusha moyo. Maada Mungu ametenda kwake na kwako inatosha. Asije kanisani sawa, lakini aliyemponya kansa ndiyo naye gombana naye, ugombani na Katunzi. Mama akifungua redio anaizima, akiweka TV anaizima, ili mradi mtumishi wa Bwana huyu anayeongea mbele yako asisikike. Unaelewa? Petro waka anaweza akawekwa gerezani. Kwa lazima tuwaombee ndugu zetu ambao wanapitia changamoto kwa sababu ya imani. Naongea na wewe rafiki yangu. Maombi yatamtoa mtu gerezani, kwa sababu gereza hujipeleki, gereza unapelekwa. Lakini kwa maombi ile fursa ama lango ambalo limefungwa mbele yako litafunguka. Maombi yanahitaji uvumilivu, hayataki pressure. Usiwe na kiwewe. Tulia, Mungu akupitishe kwenye malango. Naongea tena, tulia, Yesu akupitishe kwenye malango. Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Wakati Esther ameolewa, Wayahudi wakajua wameura. Ghafla lango likafungwa. Esther 3:13 waraka ukaandikwa Wayahudi wauawe. Aliyesaini aliyeoa binti yao. Esther 4:16 wakaomba. Lango lilikuwa limefungwa likafunguliwa, lango la fursa. Mordekai akapandishwa cheo. Unaweza ukawa na sifa za kuwa level fulani. Unaweza ukawa na sifa za kukaa kwenye kiti fulani. Unaweza ukawa na sifa za kuomeolewa. Unaweza ukawa na sifa kadha wa kadha kutokana na mahitaji yako, lakini usifike nafasi hiyo kwa sababu hakuna maombi. Kwa Bwana anachokifanya, anaagiza timbwili timbwili. Uliyekuwa unamtegemea wanamvuruga. Kasome Esther sura ya kwanza mpaka anakuwa malkia. Kuna mchakato wa maombi ulifanyika? Hakuna, zaidi ya kupaka poda tu. Wapendwa, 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 mpaka Esther anaolewa miezi 6 alikuwa anageuza vipodozi tu. Unaweza ukapaka vipodozi vya kila namna na ukafanikiwa kuolewa, si cheupe.
Lakini baada ya kuolewa, huyo mwanamume aangalie kipodozi, wewe suka ama hujasuka, ni mke wangu. Vaa koti, funga tai, ni mme wako. Kuna jipya mwanangu pale. Hapo ndipo naanza, mme wangu kabadilika. Hajabadilika, ni yeye yule tu. Kuna kipindi ambacho huyo mwanamume kabla hajaja kwako alikuwa anaangalia vipodozi, na wewe ukajua kipodozi kinaangaliwa, ukawa unabadilisha na mwenendo, unadunda. Sasa ya kubinua unabinua. Umeshaolewa, mibinuko yote umebinuka. Sasa jamaa anakuona nyanya ya jana. Naongea na wewe rafiki yangu. Kwenye ndoa hakuna mapozi. Kwenye ndoa hakuna kulegeza shingo. Kwenye ndoa ni majukumu. Wewe unaanza kuweka mikono kichwani, mume wangu kabadilika. Kabadilika vipi? Ni yeye yule kipenzi cha moyo wako. Ulikuwa kabla hujaolewa unamuona kwenye gilasi, sasa unamuona kitandani kama. Ulikuwa unamwambia huwezi kulala, unamuota. Sasa kalala kifuani kwako, unaota nini tena? Ndoto zimekoma. Uliyekuwa unamuota yuko kifuani kwako, zero distance. Achezi mbali. Unaanza kwenda kuvunja nazi, si kabadilika nani? Hajabadilika, uelewi tu. Ndoa haiendeshwi na poda, haiendeshwi na vyakula, inaendeshwa na maombi. Anayekoroma, anayenguruma atatulizwa ndani mwa maombi. Mama muombaji, we badala ya kuomba unabadilisha saruni, endelea kubadilisha kama vichekesho, lakini kweli kweli umepenya. Esther kaolewa na Ahasuero. Watu walitegemea mtoto wetu yuko Ikulu, tunaenda kuura. Ikulu ikafunga mlango, haijui Myahudi wala nani. Watu wakajua hapa Wanyakyusa tunasema mbombo ngafu, kazi ipo. Mordekai akavua suti, akapiga yowe, akasema Kiara uko wapi? Hapo ombi Kiswahili, unaomba Kinyakyusa au Kihaya, Mungu orai. Anainua mikono, Kiara mwikemo, Kiara bwangu bwangu uje. Anamuita Mungu kwa maneno anayoyajua ya kutoka moyoni. Mambo mabaya. Tarehe imepangwa. Esther 3:13 mnaenda kunyongwa. Anayewanyonga mliyempa mke. Matumaini yao yakapotea kwa sababu hawana maombi. Esther wako lazima abebwe na maombi. Oho, hujanielewa. Narudia tena. Huyo mtoto wako, huyo mkurugenzi wako, huyo bosi wako, huyo mme wako, huyo anayefanyika baraka kwako, usipomuombea watamuondoa. Kasome Biblia. Wayahudi walipoingia Misri walipokelewa na Yusufu. Yusufu alipokufa, wapendwa, Yusufu alipokufa, kasome kitabu cha Kutoka sura ya kwanza sura ya pili. Akainuka mfalme asiyemjua Yusuf, akawatandika bakora. Kwa milango ya fursa lazima ilindwe ndani mwa maombi. Kutoka 17:8-16 Refidimu. Unahitaji kupita mahali fulani, upiti tu kwa sababu mpaka poda.
Upiti kwa sababu umeoa, unapita kwa sababu umemuita yeye asimamaye malangoni akupitishe. Kwa maombi ni lango. Musa alipoinua mikono, Israeli wakapita.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni